Tumekutana hapa mahususi kwa ajili ya jambo kubwa moja tu, kwa ajili ya kufanya makabidhiano ya usimamizi wa mapato yanayokusanywa kutoka kwenye maegesho ya barabara, maegesho ya hifadhi za barabara ambayo yalikuwa yakisimamiwa na Mamlaka ya Barabara za Vijijini na Mijini TARURA, na sasa yanahamishiwa kwenda kwenye manispaa zetu za manispaa pamoja na jiji ndio watakaokuwa wanasimamia. Na hii ni mara baada ya kupitia mlolongo mrefu wa kuhakikisha kwamba mahamisho haya yanakwenda kufanywa kwa ufanisi. Mara nyingi tunapofanya mabadiliko kama haya, watu huwa wanajiuliza maswali mengi kwamba tumefeli wapi au kuna tatizo gani? Kimsingi hakuna tatizo, ila tulichokifanya hapa ni kati ya juhudi za serikali kuhakikisha kwamba tunaendelea kufanya maboresho. Kama ambavyo inafahamika, TARURA jukumu lake kubwa ni kuzijenga na kuzisimamia barabara zetu, ndio jukumu lake kubwa na la msingi. Hasa kwenye ukusanyaji wa mapato ni kama vile alikuwa ameongezewa jukumu ambalo ilikuwa inaonekana kama vile tunaweza tukampunguzia ufanisi kwenye majukumu yake yale ya msingi. Lakini wakati huo pia mamlaka ya serikali za mitaa wenyewe uimara wao mkubwa ni usimamizi wa ukusanyaji wa mapato na matumizi. Kwa hiyo ikaonekana kwamba eneo hili ni eneo ambalo wao wana uimara nalo, na kwa sababu hawa wote wako TAMISEMI, kwa hiyo TAMISEMI yenyewe imeamua tu kwamba tumpunguzie majukumu huyu ili tumuongezee huyu, kwa sababu huyu anaweza akalifanya kama ambavyo huyu analifanya au anaweza kalifanya kwa namna bora zaidi. Lakini pia tukifanya hivyo, huyu pia tutakuwa tumempatia muda, lakini pia na rasilimali za kuweza kutekeleza majukumu yake mengine kwa ufasaha. Hata mchanganuo hapa kwenye hii taarifa kwa namna ambavyo tunakabidhiana ni kwamba tunayo jumla ya maegesho 14,740, lakini kati ya maegesho hayo Kinondoni yana maegesho 3,990, Ubungo ana maegesho 522, Ilala ana maegesho 9,089, Temeke ana maegesho 1,013, Kigamboni ana maegesho 126. Jambo ambalo halina ubishi ni kwamba wingi wa idadi ya maegesho ndio pia unaotoa matokeo ya kiasi pia cha makusanyo ambayo unakwenda kuyakusanya. Kwa hiyo hapa naomba nitoe wito kwamba kwa kuwa tumekuwa tukiendelea kufanya maboresho ya huduma zetu za barabara kwenye maeneo mbalimbali, lakini pia kutokana na kupanuka kwa huduma na kukua kwa miji, bado mahitaji ya maegesho yanaendelea kukua kwa kasi sana. Kwa hiyo niendelee kuwaomba wakurugenzi pamoja na wastahiki mamea ambao ndio wasimamizi kwenye maeneo yetu kuendelea kuwa wabunifu kwenye kuhakikisha kwamba tunapanua huduma hii na hatimaye tunaongeza idadi ya maegesho, sio kwa kulazimisha, lakini kwa mujibu wa mahitaji ya maeneo husika. Maana sehemu ambazo mahitaji au sehemu ambazo huduma zinapanuka, mahitaji automatically yanakuja yenyewe, na tukifanya maboresho automatically tutarahisisha, tutaongeza idadi ya maegesho, lakini mbili, tutaongeza idadi ya makusanyo. Kwa hiyo lengo letu ni kumuona mtu kama Kigamboni mwenye maegesho 126 na yeye anachukua jitihada za kuhakikisha kwamba anamkaribia Ilala mwenye maegesho 9,089. Lakini pia Temeke na Kinondoni pia bado pia na wenyewe wako chini, kwa sababu ukiangalia wenyewe hawana tofauti kubwa sana na Ilala. Na hata ukiangalia gap ya Kinondoni na Temeke, Temeke ana maegesho 1,013 wakati Kinondoni ana maegesho 3,990. Ukiangalia msongamano, ukiangalia wingi wa maeneo pia wanakaribiana karibiana. Kwa hiyo mkurugenzi hapa nitoe rai kwako kwenye namna ya kwenda kuuisha hivyo vyanzo ili kuviingiza kwenye hesabu ili kufanya maboresho ili hatimaye kwenda kuongeza mapato. Lakini pili, niombe tena pia kutoa rai tunapokwenda kukabidhiana huu mkataba kama ambavyo meneja wa mkoa hapa ametufafanulia kwamba mkataba huu Mkataba ambao nyie mliusaini na TARURA unaisha tarehe 31 mwezi wa 8. Lakini leo tarehe 30 yeye anafanya makabidhiano ya huu mkataba yeye pamoja na manispaa za serikali za mitaa. Kwa hiyo anakwenda kuwarithisha kwa mamlaka ya serikali za mitaa mpaka tarehe 30 mwezi wa tarehe 31 mwezi wa 8, ambapo mtakuwa mmemaliza mkataba wenu mkiwa mnafanya kazi na mamlaka ya serikali za mitaa kwa maana ya wakurugenzi. Sasa kwenye kipindi hiki cha mpito ni kipindi cha kwenda kujipambanua ili tutakapokuja baadaye kwenye kuisha mikataba yenu kazi yenu iwe rahisi. Si kama naeleweka sijui. Nadhani nitakuwa naeleweka. Kwa hiyo kwenye kipindi hiki ni kipindi cha kwenda kuongeza ufanisi. Sina maana kwamba huko mlikuwa hamna ufanisi. Kwa hiyo kama mna mawazo mazuri ya maboresho na nini, pelekeni mawazo hayo sasa hivi. Onyesheni uhitaji huo sasa hivi ili baadaye mtakapokuja kuuisha hiyo mikataba iwe rahisi kwenu. Na kama ambavyo ipo kwamba mikataba hii huwa inakuwa ni ya wazi, lakini pia inakuwa ni ya ushindani, ili wewe uwe umeshashindana kwenye kipande hiki, maana wewe unakuwa una added advantage kwamba ulikuwa una muda huu wa kucompete na kujipambanua. Kwa hiyo utakapokuja huo muda mtakuwa mmewasaidia wasimamizi hao kwenye kuamua kwa urahisi zaidi, lakini pia na wewe pia uweze kushindana kwa urahisi zaidi, si ndio jamani? Kwa sababu kama wewe uko ndani unajua ranges za makusanyo na nini, kwa hiyo hata kwenye bidding yako itakurahisishia, lakini itakurahisishia kama unaweza ukastretch mpaka mwisho ukajua uwezo wa hicho chanzo ukoje. Kwa hiyo utakurahisishia namna ya kwenda kufanya bidding yako kule. Kwa hiyo ambacho tu nataka niwahakikishie kupitia kikao hiki ni kwamba mikataba yenu kama ambavyo inarithiwa kutoka TARURA kwenda mamlaka ya serikali za mitaa itaendelea kuheshimiwa kama hivyo kwa mujibu wa sheria na wala haitakiukwa hata kidogo, na wakurugenzi wanalitambua hilo na tayari walishafanya mazungumzo ya kina juu ya uwepo wenu. Kwa hiyo hatutegemei kupata changamoto yoyote. Wapeni ushirikiano wa wakurugenzi, maana kwenye kipindi kama hiki ndio unaweza kukuta kila kitu kinaharibika kwa sababu kila mtu ajui kesho yake itakuwaje, kwamba sasa mimi nilikuwa nimeshamzoea meneja wa TARURA mkoa, sasa nakwenda kwa mkurugenzi, mkurugenzi kweli tuta. Kwa hiyo sasa mwisho wa siku unaweza kukuta ndo unatumia nafasi hiyo kuharibu reputation yako. Mimi ushauri wangu kwamba mkajitahidi kwenda kufanya kazi kwa ufanisi ili mkaongeze reputation yenu, ili baadaye mtakapokuja kwenye mikataba yenu itakapoweza kuisha muweze kuiuisha vizuri. Baada ya kusema hayo, pia naomba nitumie fursa hii tena kuwafahamisha na kuwaasa Watanzania wote na hasa wana Dar es Salaam kuhusiana na swala la maegesho. Kama ambavyo wametangulia kusema meneja wa TARURA wakati anatupatia taarifa hii ni kwamba bado kumekuwa na changamoto, na hasa kutokana na mabadiliko ya namna ya usimamizi kutoka kwenye usimamizi ule ambao ulikuwa manyo kuja kwenye usimamizi wa kutumia mifumo ambao mtu analipa bili yake yeye mwenyewe by automation. Kumekuwa na changamoto nyingi ambazo zimepelekea malalamiko mengi kwenye nyakati mbalimbali kwamba mtu anasema ameandikiwa bili ambayo yeye mwenyewe haijui, lakini mwenye jukumu la kuhakiki madai yako ni wewe mwenyewe mwenye chombo chako cha usafiri. Na kwa kuwa vyombo vyetu vya usafiri sio mara zote tunavitumia sisi wenyewe, huko wakati mwingine vyombo vyetu wanatumia marafiki, wanatumia ndugu, wanatumia familia, lakini bado wewe ndio mmiliki na linalodaiwa ni gari. Kwa hiyo bado nitoe rai kwa wananchi wote wenye vyombo vya usafiri kuwa wana utamaduni wa kuhakiki angalau mara kwa mara kwenye taarifa za vyombo vyao juu ya madeni yao kwenye maegesho ili waweze kulipa kama yalivyo, kwani maegesho yenyewe ni ada zake ni za kawaida na ambazo wastani kila mtu anazimudu, kila mtu mwenye chombo cha usafiri anaweza kuzimudu, lakini inapotokea umechelewa kufanya malipo kwa wakati inakupelekea kwenye adhabu zingine ambazo zilikuwa hazina ulazima, na hivyo kupelekea malalamiko mengi, lakini pia bughudha nyingi ambazo hazina ulazima. Kwa hiyo naomba nitumie nafasi hii kutoa rai kwamba kwa wananchi wote kwamba wawe na utamaduni huo wa kuhakiki, lakini pia na sisi pia ambao tunarithi mikataba hii wakurugenzi, tusiache kutoa elimu kwa wananchi wetu Maana wananchi wetu mara zote wamekuwa wasikivu sana, na ndio maana hata ukiangalia mwelekeo huku kwenye mwaka wa kwanza tulikusanya bilioni 3, mwaka uliofuatia tukakusanya bilioni 8.4, na mwaka uliofuatia tumekusanya bilioni 10.7. Bilioni 10 kwa mwaka kwenye eneo la maegesho sio pesa ndogo, na kwa kuwa wanaolipa wanalipa pesa ndogo ndogo 500 500, kwa hiyo unaweza ukaona ni watu wengi ambao wameitikia mwito huu. Kwa hiyo huu ni ushahidi kwamba wananchi wetu hawana shida kwenye kuitikia kulipa kodi zozote ambazo zipo kisheria. Hawana shida kabisa wananchi wetu. Ukiona pametokea changamoto ni labda tu kwamba sisi wenyewe kuna sehemu aidha tumejisahau kwenye namna ya kuwashirikisha, lakini pia kwenye kuwafahamisha. Kwa hiyo naomba nitoe rai kwa wakurugenzi na wataalamu kuendelea kutoa elimu endelevu kwenye nyakati zote kwenye eneo hili, lakini pia kutumia busara zaidi wakati wa utekelezaji wa zoezi hili. Na hili sasa niombe kwenye pande zote mbili, kwenye upande wa wananchi na upande pia wa wasimamizi, kutumia busara zaidi. Sisi tunachokitaka ni kwamba makusanyo yakusanywe, kodi zilipwe. Hatuna sababu ya kuacha misuguano ambayo haina ulazima. Nadhani naeleweka. Maana kuna wakati tulazimika kuingilia kati. Unakuta mtu kapaki gari hapo, hujamwambia kama anatakiwa kupaki, hujamwambia kama anatakiwa kulipa, unapita dakika mbili unakuta wameshafunga. Anayo pesa anataka kulipa, hamuoni mtu wa kumlipa, anatakiwa kulipa, ameshaondoka, amefunga na ameondoka.
Na TARURA itabaki na jukumu la usimamizi wa hifadhi za barabara, Road Reserve Management, ikiwa ni pamoja na kupanga na kudhibiti maeneo ya maegesho katika barabara na majukumu mengine kama mamlaka ya barabara. Na TARURA ilianza kukusanya mapato kwa kutumia mfumo ujulikanao kwa jina la TRIS, Tanzania Revenue Information System, na kuanzia tarehe 1 mwezi wa pili 2019 lakini hadi tarehe 30 mwezi wa 8 2021. Kuanzia tarehe 1 mwezi wa 9 2021, TARURA ilianza kutumia mfumo uitwao TARURA E-Revenue Management Information System TELMIS kutokana na changamoto za mfumo wa awali. Mheshimiwa Mwenyekiti, mwenendo wa ukusanyaji wa mapato. Katika kutekeleza jukumu la ukusanyaji wa mapato kuanzia tarehe 1 mwezi wa pili hadi tarehe 30 mwezi wa 6 2019, TARURA mkoa wa Dar es Salaam ilikusanya jumla ya shilingi bilioni 3.4. Katika mwaka wa fedha 2019 2020 ilikusanya shilingi bilioni 8.9, lakini katika mwaka wa fedha 2021 ilikusanya jumla ya shilingi bilioni 10.4, ambazo ni sawa na wastani wa asilimia 90 ya lengo la mwaka. Katika kipindi cha mwaka wa fedha 21/22 TARURA kuanzia tarehe 1 mwezi wa 7 hadi tarehe 31 mwezi wa 5 TARURA ilikuwa imekusanya keshi shilingi bilioni 9.3. Hizo ni zile taslim, ukiacha mbali zile ambazo wateja hawajalipa kutokana na mfumo. Kwa hivyo katika kipindi hicho pia tumeweza kuwa na mafanikio kadhaa. Mafanikio mojawapo ni kupandisha kiwango cha mapato kutoka milioni 593 hadi milioni 800 kwa wastani kwa cash, hiyo average. Lakini pia kutokana na ule ung'amuzi, uanzishaji wa mfumo wa TELMIS, tumeweza kupandisha kiwango kwa mwezi kutoka hiyo milioni 854 hadi shilingi bilioni 1.2 zile za ung'amuzi wakati huu wa mfumo wa TELMIS. Lakini pia tumeweza kuweka utaratibu mzuri wa mpangilio wa maegesho na kupunguza kiasi kikubwa uegeshaji holela wa vyombo vya usafiri. Kutungwa kwa kanuni mpya zinazoratibu usimamizi wa maegesho kwa mamlaka za serikali za mitaa nchini, kuendeleza kuboresha miundombinu ya barabara kwa uwiano kwa nchi nzima kwa kutumia sehemu ya fedha za mapato ya maegesho, kuanzisha mfumo wa ukusanyaji na udhibiti na upotevu wa mapato kwa kuondokana na ukusanyaji wa fedha mbichi, kwani hapa katika mfumo wa TRIS kulikuwa kuna mianya mingi ya upotevu wa hizo fedha. Lakini pia kuandaa kanzidata ya orodha ya maegesho katika mkoa wa Dar es Salaam. Changamoto kubwa ambayo tulikuwa nayo kama TARURA, moja ilikuwa ni TARURA kuendelea kufanya kazi za usimamizi wa mapato muda mwingi zaidi kuliko kutumia muda mwingi kufanya kazi za matengenezo ya barabara, ambalo hiyo ndio pia imekuwa source ya waziri kuona haja ya sisi kututoa huko kuendelea na shughuli zetu.
Lakini changamoto nyingine ambayo ilikuwepo wakati wa utekelezaji tulipoanza mfumo huu ilikuwa ni wananchi kutokuwa na uelewa mpana wa namna ya mfumo wa mapato unavyofanya kazi licha ya elimu kutolewa kwa umma. Elimu imeendelea kutolewa hadi sasa. Kwa hiyo na serikali ilikuwa imetoa muda mpana kidogo wa kutoa elimu. Na enforcement hapa hatukuwa tumefanya zaidi ya miezi 6, hakuna enforcement tulikuwa tumeifanya. Kwa hiyo tukitoa elimu ili wananchi waweze kufika kwenye pesa. Itakumbukwa zaidi ya mara tatu tulisimama kuendelea kutekeleza shughuli ya mfumo, lakini kwa sasa tunaamini elimu imefika kwa eneo kubwa zaidi. Lakini watumiaji wengi wa maegesho kutojisajili kwenye mfumo ili wapate taarifa za utumiaji maegesho, notification. Lakini hili nalo lilikuwa linatokana na elimu kuwa ndogo, lakini tumeendelea kutoa elimu, na katika vipaumbele vyetu ilikuwa cha kwanza ni elimu, cha pili ni elimu, cha tatu ni elimu, cha nne ndio enforcement. Ndio maana utakuta miezi 6 yote hii hatukuwa tumefanya hiyo enforcement. Mheshimiwa Mwenyekiti, tulijaribu kufanya enforcement mwezi wa 4. Tulipofanya enforcement mwezi wa 4, mapato kwa siku moja tu yalifika milioni 100. Tulipofanya ile enforcement tu. Kwa hiyo utaona baada ya hii elimu kuwa tumetoa kwa miezi 6, tunaamini sasa wenzetu kwa kuwa pia wana rasilimali hizo za kufanyia enforcement. Sisi enforcement hatuna rasilimali ile kwa wale migambo na askari na ile timu kubwa ya ukusanyaji. Kwa wenzetu mamlaka ya serikali za mitaa kwa timu walionayo wakifanya hiyo enforcement na elimu hii ambayo tumekwisha kuifanya, tunaamini haya yote na hizi notification zilikuwa tu ni vile kwa sababu ile enforcement haifanyiki. Mtu anasema mimi sijui, mimi sijui. Kwa hiyo lakini tunaamini kwa hii miezi 6 ili jambo lote litakuwa limekwisha na tutakwenda mahala pazuri. Mheshimiwa Mwenyekiti, niende kwenye eneo la makabidhiano. TARURA mkoa wa Dar es Salaam inakabidhi jumla ya maegesho 14,740, vitendea kazi vinavyotumika katika kukusanyia mapato ambavyo ni posi 517 na watoa huduma wawili mawakala wanaoendelea na mikataba yao hadi tarehe 31 mwezi wa 8 2022 kwa mchanganuo ufuatao. Kinondoni ina idadi ya maegesho 3990, idadi ya posi 129 ambapo mtoa huduma ni Web Corporation Limited. Ubungo ina maegesho 522, idadi ya posi 24 na mtoa huduma ni Web Corporation Limited. Ilala ina maegesho 989, idadi ya posi ni 317 na mtoa huduma ni Asel. Temeke idadi ya maegesho ni 1013 na idadi ya posi ni 39, mtoa huduma ni Asel. Kigamboni idadi ya maegesho ni 126, idadi ya posi ni 8 na mtoa huduma ni Asel. Pia Mheshimiwa Mwenyekiti, tunakabidhi kanuni za serikali za mitaa, mamlaka za miji, usimamizi na uendeshaji wa maegesho ya vyombo vya usafiri na mikataba miwili ya ukusanyaji wa mapato inayoendelea mpaka tarehe 31 mwezi wa 8 2022. Aidha pia tunakabidhi sehemu ya mfumo wa mapato ambayo itatumika kukusanya ada ya maegesho kwa vyombo vya usafiri. Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa nini tunasema sehemu? Tunasema sehemu kwa sababu mfumo ule wa Telmis ulivyoandaliwa umeandaliwa kufanya na shughuli nyingine za taasisi. Kuna vitu kama road reserve management kwa kutumia road user manual ambavyo sisi bado tutaendelea kuwa na mamlaka navyo. Kwa maana ya mtu anapotaka kupanga kwenye road reserve bado mamlaka ile itabaki kwa TARURA. Hili jukumu analopewa ni jukumu lile tu la parking, na ambazo nazo wakati wa utekelezaji tutashirikiana nao kwa karibu ili kuona hayo yanayofanyika yana manufaa kwa pande zote mbili. Kwa hiyo mfumo ule sisi tutautumia hata kwenye kazi zetu za material na nini, ndio maana tumesema tunagawanya sehemu. Lakini kwa kuwa anayeumiliki mfumo wote ni TAMISEMI na seva za TAMISEMI, na sisi sote sisi ni wa TAMISEMI, ni watoto wa nyumba moja. Kwa hiyo ndio maana tunakabidhiana sehemu na ni jambo liko kwa pamoja.